Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aaliyah. Ameweza kuposti hapa picha katika muonekano fulani hivi mzuri na nini, amependeza. Kama nilivyokuambia kwamba leo mimi bwana nipo kwa Aaliyah huku. Nipo kwa Aaliyah tuweze kuona vitu gani ambavyo Aaliyah bwana amefanya tokea Mange Kimambi ameweka wazi kwamba Simba la Masimba kumbe yuko na Aaliyah pamoja na Zuchu. Yaani yupo nao wote. Na wote wanafahamiana, Zuchu pamoja na Aaliyah. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba Aaliyah pamoja na Zuchu waliwahi kuwa marafiki na urafiki wao ukaja kufa kwa sababu ya Diamond. Mwanzo Diamond alikuwa na date na Aaliyah na Zuchu alikuwa anapata information zote za Diamond kutoka kwa Aaliyah. Aaliyah anasimulia jinsi ambavyo alikuwa anamsimulia Zuchu jinsi ambavyo anapendwa na Diamond, jinsi ambavyo anasurpriseiwa, jinsi ambavyo anatreatiwa na Diamond Platnumz. So Zuchu akawa anatamani ile nafasi. Sasa Mange Kimambi kwa mujibu wake akasema kwamba Zuchu akaenda Zanzibar, akapelekwa kwa mtaalamu mmoja hivi ambaye akaenda kurekebisha manyanga. Wanasema sijui aliondoka na vitu vya Aaliyah na nini akaenda navyo kule Zanzibar. So akafika akavitengenezea vitu fulani. Diamond Platnumz upendo kwa Aaliyah ukaisha, ukahamia kwa Zuchu. Lakini kwa sasa hivi Diamond yupo nao tena wote wawili, Zuchu pamoja na Aaliyah. Japo mwanzo Aaliyah alikuwa ndo mmiliki peke yake, lakini asivyo anamiliki yeye pamoja na rafiki yake aliyekuwa rafiki yake Zuchu. Sasa hapa mposti picha hiyo na kuja na kuandika kwamba huyu akaja akasema kwamba edit nyingi sana jamani, he? Anasema kama mdoli wa Kariakoo. Yakaja akasema kwamba Mwajuma bwana, wanamuita Mwajei. Kwa sababu kwamba sasa hapo ameedit nini jamani? She is brown skin, she is pretty. Yakasema kwamba umeona Kwa sababu kwamba hebu tuliza mshono Mwajuma. Eti edit nyingi sana. Acha ujinga wewe. Aaliyah akashavuka hiyo level. Ni mzuri kama alivyo. Au akasema kwamba Mwajuma kwanza mtu mwenyewe hujui kwamba kwanza mtu mwenyewe hujui kuvaa. Alafu namsema Aaliyah, hebu tuachie Aaliyah wetu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anaijua kuvaa ni nani jamani? Mwajuma huyu amekuja kumjibu huyu aliyesema hajui kuvaa. Huyu akasema kwamba umesikia Mange Kimambi amesema Mama Dangote hamtaki Zuchu baby. By the way, Mama Dangote anamtaka Aaliyah, au sio? Yeah, Mama Dangote anamtaka Aaliyah. So huyu hapa anasema umemsikia Mange Kimambi anasema Mama Dangote hamtaki Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akasema kwamba huyu sasa ndo ingefaa awe mke ya Simba. Huyu akaja akasema the queen herself. Anasema we don't steal, we share. Anasema we love you so much baby girl. Okay. Huyu akasema kwamba ndo maana mnyama Simba anapenda kula vilivyonona. Huyu akaja akasema Aaliyah you are too beautiful mama. Huyu akaja akasema pia kwamba Aaliyah kwa sababu kwamba huyo DJ, kwa sababu kwamba mdada mrembo kweli kweli, kwa sababu kwamba kazuri kenyewe, peace ya Diamond. Definition of karma is real. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba beautiful Aaliyah, umependeza mno, kwa sababu kwamba you are so beautiful, smart girl. Huyu akaja akasema sasa kwamba kiboko ya mwafulani au basi. So huyu hapa manake alikuwa anamaanisha Aaliyah kiboko ya Zuchu. Yakasema kwamba the queen, the only one queen. Huyu akaja akasema roho yangu mimi, kwa sababu kwamba prettiness overload. Anasema girl you know, anasema you are fine. Yakasema pia kwamba glory to God. Huyu akasema kwamba shununu ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba mshununu wangu mashallah. Huyu akasema kwamba Simba ashahararisha, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba mashallah wewe ni mdada mzuri sana, ndio maana Diamond ameshindwa kufanya chaguo. So hao wote unaweza kuwaona ni wale mashabiki wa kwake Mange Kimambi. So amekuja hapa kwa Aaliyah na kuanza kuzungumza. So anamwambia Diamond Platnumz ameshindwa kufanya chaguo. Huyu akasema kwamba da, kuna watu mlizaliwa bwana, kwa sababu kwamba katoto kazuri kama Nicki Minaj vile. Akasema kwamba my favorite, akaweka emoji za makopa na moto kwa sababu kwamba we ni mzuri sana Aaliyah, kwa sababu kwamba you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba Aaliyah mchumba wangu. Huyu akasema kwamba anasemaje peace ya chuga. Aaliyah kwa sababu kwamba you are so cute. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema what a beautiful girl. Yakasema pia kwamba Mchina si Mchina, Mkorea si Mkorea, kumbe ni Mchuga. Yakasema kwamba fanya uolewe Aaliyah na Diamond. So watu wanamwambia Aaliyah fanya aolewe. By the way, mwenye maamuzi ya kuoa ni Simba. Mwenye maamuzi ya kuoa ni Diamond na sio Aaliyah. Yakasema pia kwamba my favorite kwa sababu kwamba halali ya Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema galbi ake ruhi, galbi ake ruhi. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba lioness, kwa sababu kwamba this girl is fire. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful, kwa sababu kwamba ila wewe kiumbe, Aaliyah wewe ni mzuri sana, mashallah, Allah kulinda na husida na vijicho. Kwa sababu kwamba mashallah, binti mrembo kweli kweli, kazuri kwenyewe, mashallah, mzuri kweli kweli. Unaweza fikiria ni AI, yani wale artificial intelligence, manake wale wanani wale maroboti. Anasema kwamba huyu hapa anasema unaweza kufikiria ni AI, artificial intelligence. Huyu akasema pia kwamba cutie, kwa sababu kwamba we ni mrembo sana, kwa sababu kwamba beautiful, nategemea kuona picha kali. Anasema kwamba ya wewe na Zuchu. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele Zuchu na Aaliyah kupiga picha. Wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah wewe ni mzuri sana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.